Kunichagua niwe mtoto wako daima, niwe katika.
Upendo ndio ambao Yesu Kristo anataka. Sasa sikiliza, nimekwambia kwamba upendo ni mkubwa kuliko imani. Unaamini Yesu Kristo ni safi sana, na mashetani nayo yanaamini kwamba hivi yeye ni Mungu mmoja. Unaona? Tena yanaamini yenyewe mpaka yanatetemeka, yaani yanahofu. Lakini wewe unaamini. Kinachotofautisha na mashetani ni upendo. Umeelewa? Kinachotofautisha sisi na mashetani ni upendo. Mashetani hayana upendo, mashetani ni mabinafsi. Umenielewa vyema? Tusome maandiko. Utaona, unaweza kusema kwamba hivi madam ametoa wapi kwamba hivi upendo na nani na imani, imani ni kubwa. Hebu tusome Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 23.
Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Haya. Hapo anasema na hii ndio Yona. Anasema na hii ndio,
23. Na hii ndiyo amri yake
na hii ndiyo amri yake. Yaani hiyo amri yake ni ipi hiyo?
kwamba na hii ndiyo amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
Aha. Kwamba cha kwanza tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Ehe, cha pili na kupendana sisi kwa sisi.
na kupendana sisi kwa sisi.
Sikiliza nikwambie, hilo pendo ni pendo linalomiminwa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kwa maana hiyo, katika wokovu kuna mambo makuu mawili ambayo wewe mwana wa Mungu ambaye unasema umeokoka unatakiwa uwe nayo, ni imani na upendo. Vitu hivi viwili kikikosekana kimojawapo, ndugu yangu, jehanamu inakuhusu. Utakuja kuniuliza kivipi? Nitakufundisha huko mbele kwamba kwa nini jehanamu inakuhusu. Kwamba si umemwamini Yesu Kristo? Ndio, lakini umekosa upendo. Haya, hujamwamini Yesu Kristo, sawa, lakini una upendo, hauna tofauti na mashetani. Kwa sababu ule upendo wako utatoa mali, utatoa sijui nini na nini na nini na nini na nini, lakini muamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hivi kujitoa, sijui kufanya nini na nini na nini vingekuwa vinatupeleka mbinguni, basi hata watoto mama mdogo wengi sana wangeenda. Umenielewa? Umenielewa vipi? Vinahitajika vyote viwili. Leo hii umeokoka, una imani sawa, tena timilifu, ni sawa kabisa, lakini tafuta na upendo wa Roho ndani yako, sio upendo wa kibinadamu. Leo unasema unanipenda mimi, nimekukwaza kidogo tu ndio unipendi tena, umenichukia. Leo unasema umenipenda mimi, alafu nikiwa na matatizo nikikujia kwako, ndugu yangu, unavyo vya kunisaidia, una uwezo wa kunisaidia, lakini unaniacha, unaniambia siwezi kukusaidia, alafu nikikugeukia hivi unaanza kuning'ong'a kwamba akome, mwacheni. Unaenda kwa wapendwa, unaanza kusema kwamba hivi nani Carolyne alikuja kwangu, ana matatizo moja mbili tatu na nne, akaniomba nimsaidie, lakini mimi nimeshindwa. Jamani, tumuombee. Kumbe mwenzangu unatembeza umbea tu, hamna cha kuniombea wala nini. Huo sio upendo. Umenielewa? Hebu soma huo mstari.